Katika harakati zako za maisha, pengine umewahi kukutana ama unaifahamu kampuni hii ya MLEWA REAL ESTATES. Sasa leo tuna mkurugenzi wa kampuni hii ya MLEWA REAL ESTATES na MLEWA REAL ESTATE Updates tutakuwa pamoja na yeye tukimhoji na kufahamu mengi sana kuhusiana na kampuni hii, inatoa huduma gani na mimi na wewe tutaweza kufaidika vipi kutokana na huduma ya kampuni hii. Mkurugenzi, karibu sana.
Habari ndugu mtazamaji, mbele yako ni mkurugenzi wa MLEWA REAL ESTATES, kampuni ambayo inapatikana Chanika, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kampuni yetu imesajiliwa ndugu mteja, kama unavyoiona ofisini kwetu hapa, vibali vyote vipo hapa. Tunajihusisha na uuzaji wa viwanja, nyumba pamoja na mashamba. Tuna miradi mbalimbali ikiwemo Chanika kwa makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, lakini pia tuna miradi Zingiziwa, Mvuti na Kidugalo, bila kusahau mradi wetu wa Kitanga Shuleni, mradi ambao tunauza kwa fedha ndogo sana tena sana, tukizingatia hali halisi ya maisha ya Tanzania. Kwa shilingi 800,000 tu unajipatia mradi huu wa Kitanga Shuleni kwa ukubwa wa square mita 400. Lakini mradi kwa makamu wa rais ukubwa ni square mita 400 na kuendelea, kwa shilingi milioni 3 tu unaweza kupata mradi huo.
Mkurugenzi, kampuni yako ina tofauti gani na kampuni zingine ama watu wengine wanaotoa huduma za uuzaji wa maeneo?
Wengi wamekuwa wakipata shida juu ya ununuzi wa maeneo, lakini wengine wamekuwa wanakosa imani na baadhi ya makampuni wakiona kuna masuala ya kiutapeli.
Ndio.
MLEWA REAL ESTATE ni kampuni ambayo imetimia kila idara. Hatuna masuala ya uuzaji viwanja mara mbili, tuko vizuri kabisa. Lakini makampuni mengi sasa yameweza kujipambanua kuweza kuwaaminisha wananchi juu ya umiliki wa maeneo hayo, lakini juu ya ofisi zao.
Mkurugenzi, pengine kuna mtu au watu wanajiuliza ni hatua gani za awali ambazo wanaweza kazichukua ili kuweza kuifikia kampuni hii au kupata kiwanja, wafanyeje?
Katika hatua ya awali tunakulazimu ufike ofisini kwetu. MLEWA REAL ESTATE ni kampuni iliyosajiliwa kisheria. Umekuwa ukijiuliza wapi utapata viwanja vyenye uhakika? Si kwingine bali ni MLEWA REAL ESTATE. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kutokuamini wauzaji wa viwanja wakijua ni madalali. Basi MLEWA REAL ESTATE ndiyo suluhisho lako.
Mkurugenzi, kabla ya kuendelea, kumekuwa na matatizo mengi sana kwenye ununuzi au upatikanaji wa masuala ya viwanja. Kuna watu wanakuwa wanauza viwanja mara mbili na kutoa hati feki, yani kuna matatizo mengi. Pengine watu wangependa kufahamu, je, nyie ni madalali au hii kampuni ni ya udalali au ni wauzaji wenyewe wa viwanja, yani mnanunua viwanja na kuvikata na kuviuza, ili mtu awe na uhakika wa usalama wa pesa yake? Yani angependa kufahamu hilo kwamba ni kampuni ya udalali ama nyie ndio wauzaji wenyewe.
Sisi ndio wauzaji wa viwanja wenyewe na sio madalali. Tunakuhakikishia uhakika wa fedha zako, uhakika wa kiwanja chako. Hakuna swala la uuzaji viwanja mara mbili. Tukikuuzia kiwanja MLEWA REAL ESTATE, hakika utaona matunda yake, kwani majambo yote watu wanayokuwa wanahangaika nayo kupitia masuala ya viwanja imekuwa ikileta shida sana tena sana. Lakini MLEWA REAL ESTATE ndio suluhisho lako. Tukizingatia sheria za ardhi za Tanzania, bei zetu ni kuanzia shilingi 700,000 za Kitanzania mpaka milioni 3. Maeneo yetu ya shilingi milioni 7, milioni 3 ni kwa makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Zingiziwa pamoja na Mvuti. Lakini maeneo yetu ya shilingi 700,000 ni Kitanga Shuleni, ndipo mji unapoelekea na mji unakuwa kwa kasi sana. Miundombinu ipo jirani na maeneo hayo. Karibu sana MLEWA REAL ESTATE.
Unapotoka mjini mathalan unatokea Kariakoo, unapanda gari za Machinga Complex Homboza, unashuka pale pale jirani na kwa makamu wa rais, kisha ukiingia kushoto ni dakika 5 tu kufika viwanja vyetu vilipo. Viwanja vya Kitanga shuleni kilomita 8 kutoka Chanika mjini.
Okay, asante sana mkurugenzi, nimeweza kufahamu mengi sana kuhusiana na kampuni hii na namna inavyotoa huduma yake nzuri, lakini pia pengine watu pia wangependa kufahamu kuwa kampuni yako inajali ama inathamini vipi kiwango au tofauti ya maisha ya watu, maana katika jamii ama Watanzania kuna utofauti katika swala la kipato. Imejali vipi kiwango labda cha watu wa kipato cha chini, cha kati na kiwango cha kipato cha juu, labda uuzaji ama utoaji wa maeneo hayo au huduma ya kampuni yako unajali vipi utofauti wa makundi hayo katika jamii?
MLEWA Real Estate ni kampuni ambayo imejipambanua na imeenda mbali zaidi ili kuhakikisha kila mwananchi, kila Mtanzania anamiliki ardhi kihalali kabisa. Lakini pia uhakika wa umiliki wa eneo ni 100%. Tunadili na matajiri, watu wa saizi ya kati na watu wa saizi ya chini. Ndio maana hata bei za viwanja vyetu ni bei nzuri, tukianzia na bei ya shilingi 700,000 tu fedha za Kitanzania. Viwanja vya 700,000 vinapatikana Kitanga shuleni katika jiji la Ilala hapa Chanika kwa ukubwa wa square mita 400. Kwa kawaida Mtanzania yoyote wa hali yoyote anaweza kuafodi gharama hizo. Lakini tuna viwanja vya kwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango Chanika, sio Buhigwe, ni Chanika. Ndipo ikulu ndogo ilipo na ndipo watu wanapokimbilia kununua maeneo kwa sasa. Barabara yote ni alami. Kutoka katika viwanja vyetu kwa makamu wa rais mpaka site ni mita 800 tu. Dakika 4 mpaka dakika 5 umekwisha fika kwenye viwanja hivyo. Bei yake ni milioni 3 tu fedha za Kitanzania. Unasubiri nini ndugu mteja? Karibu MLEWA Real Estate uweze kumiliki kiwanja chako leo. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 400.
Kabla ya kuendelea mkurugenzi, wananchi pia wangependa kufahamu maeneo hayo ni tambarare. Je, huduma za kijamii zipo ama maeneo sio rafiki kabisa?
Maeneo yetu ni rafiki, sio mabonde, yanakalika kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Huduma za kijamii, shule, umeme, maji, hospitali zote zipo jirani na maeneo hayo. Kama mnavyoyaona, maeneo ni rafiki sana tena sana.
Naona muda wetu unatupa mkono. Bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa MLEWA Real Estate Updates, umeweza kufahamu mengi kuhusiana na kampuni hii ya MLEWA Real Estates. Mi pia nimeweza kujifunza na kufahamu mengi sana kuhusiana na kampuni hii bila shaka, na nishajipatia kiwanja changu kutoka katika kampuni hii ya MLEWA Real Estate. Kama hauja subscribe channel hii, tafadhali subscribe na kufollow akaunti za kijamii kwa jina la MLEWA Real Estates. Na ningependa kusikia ama wananchi wangependa kusikia neno la mwisho kutoka kwako mkurugenzi, unawaambia nini wanaokusikiliza ama waliokusikiliza katika kipindi hiki?
MLEWA Real Estate ndio kampuni unayotakiwa kukimbilia kununua kiwanja, nyumba pamoja na mashamba. Uhakika wa mali yako tunakusisitizia. Asante na karibu sana MLEWA Real Estate, jiji Chanika, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Asante.